Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok, Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni tukta ya jana hoja 9 sheria za kazi yagusa fidia likizo haki za wafanyakazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Rais Komoro wasifu ushirikiano wa Tanzania kiuchumi kijamii. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Mtoto wa miaka 2 aibu polisi mtafuta. Habari katika ukurasa wa 20. Chadema waendelea kuaishiana moto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kishindo mkutano mkuu CCM leo. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia amtengua mganga mkuu wa serikali. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maumivu ya Mbowe, asimulia hasara, matusi na mashambulizi ya waliokuwa watu wake wa karibu, alivyobaini Lissu kutaka wenyekiti, ahidi kufanya haya akishinda, akishindwa Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ikiwa haya ni mahojiano maalum. Gazeti hili limeandika hasara, amedai wanaomshambulia hawamjui vizuri, akisema anadai serikali zaidi ya bilioni 20 zilizotokana na uharibifu wa uwekezaji wake, shamba na uvunjifu wa jengo la Club Billicanas Januari 21, siku ambayo Chadema inatarajia kuanza mkutano mkuu ambao pamoja na mambo mengine utachagua mwenyekiti wa chama hicho. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma kimewaka, mabadiliko yaja CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mwanahabari adaiwa kuuawa kwa risasi na wasiojulikana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Marehemu Charles Mwita, nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili ni kaka alivamiwa na watu watatu wasiojulikana kisha wakampiga risasi kadhaa na kutokomea kusikojulikana. Tayari tukio hilo tumesha ripoti polisi. Nelson Mwita, mdogo wa marehemu. Gazeti limeandika tukta yataka mambo 9 muswada wa sheria za kazi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili pia limeandika dhamana ya Dr. Slaa ngoma bado nzito. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano mkuu CCM, macho masikio yote ni Dodoma. Kiu mrithi wa Kinana yaongezeka, wajasiriamali wafurahia fursa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mume wa DC Mahawe asimulia maneno aliyosema mkewe kabla ya kufariki dunia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mawakili wa Dr. Slaa wazua tafrani kortini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili imeandika saratani ya utumbo mpana tishio jipya. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto wa miaka 2 adaiwa kutekwa mbele ya wazazi wake. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo, ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Yanga gusa achia twende robo fainali, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM Dodoma imeitika, wajumbe watabiri kumpata makamu mwenyekiti mahiri, wasema CCM ina hazina, wasifu jinsi ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa kwa kasi nchini ndani ya kipindi kifupi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika TCRA yadhibiti utapeli mitandaoni, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia ateua atengua ahamisha, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makala umoja wetu ushindi wetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Uwezo wa mitambo ya kufua umeme sasa ufikia megawati 3091, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Samia kuongoza mkutano mkuu CCM, makamu mwenyekiti bara kujulikana, habari katika ukurasa wa pili. Othman haimiza usimamizi wa malezi kwa vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mufti Kab awataka mashehe kufungisha ndoa kisheria, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika makosa dhidi ya binadamu yapungua Zanzibar, DCP Chembera, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika siri nzito, makamu mwenyekiti CCM Dr. Samia ongoza kikao cha kamati kuu halmashauri kuu Chamwino, jina la mrithi wa Kinana wingu zito, wajumbe wa NEC nao wasubiri pendekezo la Rais Samia kesho. Shamra shamra Dodoma ya pamba kila kona, jina la Dr. Bashir Ali nalo la chomoza umakamu mwenyekiti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia amtengua mganga mkuu wa serikali, afanya mabadiliko. Bosi WHO aipongeza Tanzania kudhibiti ugonjwa unaoshukiwa Marburg, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wakusanya mapato ZRA wakumbushwa kuzingatia maadili, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa ALAT Mwanza, habari katika ukurasa wa 3. Madai ya rushwa ibua vurugu uchaguzi, BAWACHA polisi waingilia kati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika tunaitaka robo, ni Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo unapigwa hii leo uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Gazeti hili katika ukurasa wa mbele limepambwa na habari picha ya wachezaji mbalimbali wa Yanga pamoja na kocha Sead Ramovic. Gazeti limeandika katika mechi 5 za makundi msimu huu Yanga imefunga mabao 5 na kufungwa 6. Msimamo wa kundi A Champions League mwaka 2025, Al Hilal anaongoza tayari ameshafuzwa na alama 10, MC Alger wa pili ana alama 8, wakati Yanga wana alama 7 katika nafasi ya tatu, Mazembe ana alama 2 katika nafasi ya 4. Hii ni mechi ya 4 kwa timu hizo kukutana, huku MC Alger ikishinda 2-1 ya Yanga. 21 jumla ya mabao iliyofunga Yanga katika mechi 7 zilizopita tangu ilipolala 2-0 mbele ya MC Alger. Refa wa mchezo huo ni Patrice Milazale kutoka Mauritius. 37 misimu ambayo Yanga imeshiriki michuano ya CAF tangu mwaka 1969 ikiwamo msimu wa mwaka 2024-2025. Head to head MC Alger na Yanga. Yanga ilishinda goli 1-0 shirikisho, ilikuwa April 8 mwaka 2017. MC Alger ikashinda goli 4-0 shirikisho, ilikuwa April 15 mwaka 2017. MC Alger ilishinda goli 2-0 ligi ya mabingwa, ilikuwa ni Desemba 7 mwaka 2024. Lakini pia gazeti hili limeandika pointi ambazo wamekusanya Yanga katika mashindano ya kimataifa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumamosi ni Arsenal na Aston Villa, mchezo unapigwa saa 2:30 Emirates. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Ramovic awaahidi raha wananchi, TFF Taifa Stars itakuwa imara Agosti, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. TDS JKT Queens kuumana, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Nandy atangaza ujio wa albamu yake, habari katika ukurasa wa 21. Mabao ya Amad ya mkosha Amorim, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.